Platform Show. Platform Show.
Naam, ilianza siku ikaenda mwezi ikaenda mwaka hadi leo hii bana, tumekutana arena kwa mara nyingine tena, msimu wa tatu wa Platform Show Music Awards. E bana, kupitia kituo chako pendwa kabisa cha Platform Show. Mimi ni mfano mtangazaji, pembezoni mwangu ninaye directeur, yani huyu ni kiongozi mkuu ambaye anaisimamia Platform Show Music Award, pia anaisimamia Platform Show hapa nchini Burundi. Anafahamika kwa jina la Jintre Jintrino, ni msanii pia na ni mmoja kati ya watu wadau mkuu wakubwa sana wa muziki wa Burundi. Bana, karibu.
Pia na ni legend.
Legend. Na ndio maana nimetumia neno mdau kwa sababu mdau pia ni moja kati ya neno uzito sana ambapo ukiitwa na kwa wewe ni moja kati ya watu ambao unachangia sana kwenye upande wa muziki hapa nchini. Bana, karibu sana. Tumeona matokeo, watu wameshinda na watu, kuna baadhi ya watu labda hawajafurahishwa. Vitu vingi tumeviona. Nataka tufahamu ugumu ulikuwa wapi kwenye uandaji wa tuzo hizi na urahisi ulikuwa uko wapi?
Ya kwanza asante sana Bwana Mvano kwa kunipa nafasi ya kuweza kuelezea watu ili shindano la Platform Show Music Award. Nikianza kwenye swala lako moja kwa moja la kwanza ni kwamba kila kitu kizuri hakikosi ugumu ndani yake. Ili ufanikiwe inabidi upite kwenye mambo magumu ili ufanikiwe. Nashukuru Mungu mambo magumu tuliyapita kwenye first edition na second edition, ila hii turu ugumu hautokwisha. Lakini niseme ugumu ulikuwepo pale kwenye kwanza kwenye nominees. Pale kwenye nominees ndio kuna ugumu. Kwa kuwa unakutana wasanii ambao wametumika ni wengi. Unaona wasanii wametumika ni wengi, wasanii ambao wanafanya vizuri ni wengi. Lakini kwa wale wasanii inatakiwa uweke baadhi ya wasanii ambao is the best, watano wa sita wasizidi. Umeona? Sasa wale wasanii watano wasizidi, afu wakutana wasanii walifanya vizuri ni wengi. Unaona? Hiyo ni changamoto kubwa, inabidi watu wale ambao wanakuwa kwanza wamekubali kusubmit pia na wale watu ambao wanakuwa walifanya kazi kubwa ndo wale watu wenye wanaingia kwenye categories. Ukiachana na categories pia kuna kule kwenye swala ambalo la utoaji wa tunzo. Unaona? Lile swala la utoaji wa tunzo kama jinsi ulivyosema, sio watu wote walifurahishwa. Kawaida mimi niliona watu wote wanafurahi. Lakini pia wenye kukosa kufurahi hawakosaji. Lakini kitu naweza nikawakumbusha kwamba sio kujikata moyo. Leo umeweza, kesho kutwa unaweza ukashindwa. Leo umeshindwa, mwaka kesho unaweza ukaweza. Kitu kikubwa, watu wote hawawezi kupatia awadi kwa pamoja.
Kweli.
Hicho kitu kiko kwenye awadi zote. Awadi ikiwa kubwa lazima hivyo. Na ndio maana utakutana kwenye nchi za wenzetu kuna sijui Burna Boy, kuna nani, kuna Diamond, kuna nani, kuna Davido, kuna Wizkid, lakini utasikia mmoja tu ndo amepata. Hiyo ni kawaida na ndio ukubwa wa award. Kitu cha naweza nikawaambia kwenye swali lako la pili la kusema na pana wale ambao kufurahishwa, niwaambie kwamba ni hata si wakati tuko shuleni tulikuwa tunasikia uchungu ukishindwa, lakini unafika unaenda kukaza kwa kuwa mwaka kesho unakuwa unajipa moyo nitatoka tena nipande. Kwa hiyo wale ambao wanaweza kuwa walijisikia vibaya kwa kushindwa ni kawaida, lakini tuwaambie kwamba mwaka kesho wakaze tena nguvu waweze kuingia na Mungu akisaidia wanaweza wakawin.
Okay. E bwana, nimeweza kukuuliza swali la kiheshima, lakini sasa hivi nataka nikuvue kwanza ukubwa niuweke kwanza pembeni, nani kumrazi udirektere tuweke pembeni, usimamizi tuweke pembeni. Sasa hivi tunataka bana nikuhoji kama msanii Jintre Jintrino. E bana,
Hapo kwenye Jintre Jintrino unakuaga wengine.
Na ndio maana tulianza kwanza nikupe kwanza heshima yako kwanza. E bana, mimi nataka nifahamu bana, wewe kama msanii tuzo ina maana gani? Msanii kwa tuzo ina maana gani?
Tunzo, unajua tunzo, ukiwa msanii ambaye unaelewa kazi ya music kama sisi tunaelewa kazi ya music, tumeimba miaka yani malijendi, umeona maana yake ni tuzo ni CV.
Okay.
Tuzo ni CV. Unajua kusema uwaone wakina Davido, wakina nani, wasanii wote wakubwa Afrika. Kama tuliona ni wakubwa, ni zile tuzo kubwa kubwa ambazo Fulani amepata tunzo tatu kwenye award fulani, unaogopa fulani yuko nominees kwenye award fulani. Sasa wewe uko msanii mkubwa, hauna nominees, hauna tunzo, hauna nini, una usanii ukubwa gani? Usanii ni tunzo. Yaani hapa nimekuambia naongea kama msanii, siongee kama director. Msanii ni tunzo bwana, kama huna tunzo kaa pembeni, achia watu wenye wako mkurse wapite. Yeah.
Eh bwana, baada ya swali hilo bana, mimi nataka ni kwa sababu mimi mara nyingi sana mimi nakuwaga na kama mbea fulani hivi. Nikijaribu kuangalia angalia bana, sasa hii mbona mimi naona kama kawaida sana. Vipi inakuwaje? Na kwa sio kawaida yako. Mimi nakufahamu kama wewe mzee wa mitupio, lakini leo bana umekuja kama kiongozi, sijui kama rais wa nchi fulani, sijui imekaaje hivi. Kwa nini umekuja na style kama hii?
Ya, mzee wangu unajua mimi naendaga sawa na upepo.
Okay.
Unajua leo nimekuja kama unajua mwanangu CEO, unaona ndo mwanangu. Tulikuwa tukija, akija mimi najua mimi nakuja kama msanii, japokuwa nitakuja kama vice, nitakuja kama vice director wakati kwa hapa, lakini nakuja pia kama msanii. Sasa hayupo, mimi ndo nakuja kama director.
Okay.
Kwa hiyo natakiwa nifanye command Italy kule, waniletee vitu original, vitu vya heshima. Umeona? Nikishafanya mambo makubwa, ndio maana unaona nimekuja kivingine yani.
Kwa hiyo haya ametoka Italia.
Ah, mzee wangu, sio vitu vya kawaida ujue ni kule ni ma original, yani ukitaka koti za maana ni maitali kule mzee wangu.
Kule bana wanatumia euro bana. Sijui ulitumia kwa Marundi ulitumia nini?
Yani mzee wangu sasa wewe Italia utapeleka Marundi. Ya, sikia. Sikia, Marundi ni hapa hapa, unaenda arena hapa unakuja unakunywa, ukitoka hapa unaenda kwa Sioni unanunua nunua vitu basi.
Kwa hiyo hapa
Lakini kule unapeleka euro mzee wangu.
Kwa hiyo hapa ziliteketea ngapi hapa?
Mzee, mapesa mengi mzee wangu, mapesa mengi. Unajua mimi nauaga kwenye mambo ya wengine. Sasa alafu ili ambalo la mdamu ili ni la kwangu. Ah, angalia mzee taratibu.
Bana, alafu nilisikia sikia kwamba kuna baadhi nimeona kama ulikuwa na risiti nyingi, sijui kama risiti zilikuwa za benki.
Mzee, yaani mzee wangu kila kitu hapa kina risiti, ni risiti nyingi sana, nina risiti ya kravati, nina risiti ya kiato, nina risiti. Unaona vifanani? Maana yake kila kitu nilibuki kwenye duka tofauti, ili koti, ili suti hapa litanifaa ili. Nibukie hilo hapo. Sikusafiri, nilipiga simu kwenye video call. Hilo hapo sawa, hapana hapo sijapenda, nimependa tu koti, nenda kwenye duka lingine. Unaona, naenda kwenye duka lingine naangalia shati, naambia hilo shati nimependa hilo. Lakini hilo sipendi. Nenda kwenye duka lingine lile la kravati. Maana yake sasa risiti ni nyingi. Nikisema nihesabia kila kitu, kuna maperfume, kuna ni vingi. Sasa tuachie hapo.
Yaani tuwape faida wasikilizaji wetu. Wabana bana, hii hapa gharama yake ili uweze kuvaa kama mimi, atumie kiasi gani?
Aya, da inatakiwa hata na euro 15,000 kwanza umeandaa. Yaani hapo ndo sijahesabu 15,000, yaani sijaandaa, sijazitizama zile risiti vizuri, lakini nafikiri uanzie kwenye 15,000 kupanda.
Euro 15,000.
Kupanda nafikiri hapo sijahesabu vizuri mzee wangu.
Euro hizo.
Unajua ukitaka kupata kitu quality, nenda Italia, kuna mambo ya chini ya kiatu cha kuvalia suti.
Kwa hiyo zinaweza zikazidi.
Alafu pia kuna suti lenyewe. Yaani kama hujafika Italia maana yake wewe bado kabisa.
Basi hiyo connection wewe unaipata wapi mzee baba?
Sasa mzee, sasa wewe unajua kama mimi najua mambo mengi. Mimi najua mambo mengi. Ya.
Eh bana, euro I say. Sasa hizi hela zote si unanunua kiwanja mzee baba, unanunua magari tu, una enjoy na magari kuliko kununua nguo kama hizi.
Mzee wangu unajua kila mtu ana ile starehe yake.
Kwa hiyo style yako ni nguo.
Kuna mtu akinywa mimi toka mwananjua ningali mdogo, mimi maisha yangu ni kuvaa. Ndo maisha yangu mzee wangu. Sasa kuna mtu starehe yake ni pombe, kuna mtu starehe yake ni wanawake, kuna mtu starehe yake ni kuvaa.
Oh.
Kila mtu ana starehe yake. Kwa hiyo nashukuru. Sasa sema usinichokeshi sana.
Eh bana, sitaki unataka kupumzika.
Acha nende nikapumzike. Acha nikapumzike. Acha na mimi nashukuru sana.
Eh bana, shukrani sana kwa muda wako bana. Eh bana, nilikuwa na mengi ya kukuuliza leo lakini sawa bana.
Nimechoka.
Platform Show. Platform Show.